Ninaamini hawa ni wataalamu wengi na wamejifunza mambo mengi huko kwao, watatusaidia sana sisi wa Tanzania kupata elimu zaidi. Baadaye tukitumia elimu hii tunaweza kufanya barabara zetu ziwe salama na barabara zetu ziweze kutusaidia zaidi katika usafirishaji wa mizigo mbalimbali. Hilo la kwanza. La pili, nikawa nimeuliza pale kuna suala la super single. Super single tairi ni matairi ambayo ni mapana. Sasa sisi kama serikali tunataka tufanye sera. Chochote tunapokuwa tunataka kufanya sera, tunatafuta scientific data, data za kitaalamu. Wataalamu wafanye uchambuzi alafu watuambie bwana, mkitumia super single faida yake kwa wasafirishaji 1, 2, 3. Tunajua barabara ni jambo muhimu na ni njia moja ya usafiri mkubwa kupitia barabarani. Mizigo yetu mingi, kwa mfano kutoka bandari ya Dar es Salaam, asilimia 90 yanapitia kwenye barabara. Ukitoka Chalinze ukija Morogoro unakutana na magari makubwa, malori yamefuatana. Kwa vile barabara mpaka sasa hivi itabaki kuwa ndio njia muhimu ya kusafirishia mizigo yetu. Serikali kwa upande mwingine tunaenda kujenga, tunajenga SGR, mnajua nyote, ili kupunguza mzigo kutoka barabarani kwenda kwenye reli. Lakini kwa sasa barabara ndio itakuwa muhimili mkubwa wa kusafirisha mizigo yetu. Pale nimeagiza wataalamu hawa kutoka nje na wataalamu wa ndani wakae kwa pamoja, wafanye uchambuzi, alafu watushauri serikali. Je, super single ina faida? Je, super single haina hasara? Zote tukijua hizo, then tutafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.